Naam, habari zenu wapenzi watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya SU Tech TV. Leo nakuja kuwafundisheni ni jinsi gani ya kutibu fizi inayouma, fizi inayotoa damu, fizi inayovimba na fizi yenye vidonda. Na kufundisheni hii ni njia rahisi kabisa ambayo haina gharama yoyote kwa kutumia kitu hiki hapa. Hii hapa inaitwa Water Guard au dawa ya maji. Dawa hii inatumika sana kusafisha maji, kuyakinga na kuyalinda, kuondoa bakteria wote waliopo kwenye maji ili maji yako yawe masafi. Sasa dawa yetu hii ndio naanza kuipeleka katika fizi. Dawa hii utachukua kipande kimoja kama hiki. Kumbuka kwamba unapoenda kununua dawa hii usinunue Water Guard ya vidonge, bali nunua Water Guard ya mawe kama hii unavyoiona hapa. Hii. Sasa utachukua kipande kimoja kama hiki, utakivunja vunja na kuweka katika kikombe chako. Baada ya hapo, utachukua vijiko vitano tu vya maji, viweke katika kikombe chako hicho. Kumbuka kwamba usizidishe zaidi ya hivyo vijiko vitano. Utaiacha dawa yako hiyo iyeyuke mpaka yatakapokuwa maji. Na baada ya hapo, utachukua mswaki, unachovya katika hiyo dawa yako na kuanza kuchukutua. Utasugua kwanza. Baada ya kusugulia katika meno yako, sugua pamoja na fizi. Baada ya kumaliza hapo, yale maji utatema na kuchukua maji mengine kidogo, utachukuchua na kuegeshea mdomoni mwako humo kwa muda wa dakika moja. Kumbuka kwamba maji unayotumia hapo sio mengi, utakunywa maji kidogo sana, ila usimeze. Utatumia kidogo kwa kufuata hatua hiyo hiyo ya mwanzo niliyokuambia. Utapiga mswaki. Baada ya kupiga mswaki, utachukutua tena na kuacha maji yakae mdomoni mwako humo ndani ya dakika moja. Zoezi hili utalifanya asubuhi na usiku unapokwenda kulala. Kumbuka kwamba baada ya hapo huruhusiwi kula kitu chochote au kunywa maji. Subiri mpaka itakapopita nusu saa ndipo utakapoweza kuendelea kunywa maji au kula kitu kingine chochote. Lakini baada ya kutumia hapo hapo usile kitu chochote ndani ya muda huo huo. Tiba hii ina nguvu sana kama unavyoijua Water Guard. Hivyo ni kwamba itaangamiza wadudu wote waliopo katika fizi na wadudu wote waliopo katika meno kwa kutumia Water Guard hiyo, kwa kuwa maji utakayoweka mdomoni mwako yataingia sehemu zote zenye matundu, sehemu zote zenye vidonda na kwenda kuwatafuta bakteria wote waliopo katika eneo hilo na kuwamaliza. Hivyo na kuomba sana usisahau katika kutumia vipimo vyako hivyo, usije ukazidisha maji na usile kitu chochote. Dawa hii ina nguvu, ni ndani ya siku 2 tu tayari utakuwa umeshapona tatizo lako hilo. Asante, na katika video zingine ili uweze kutazama vizuri zaidi na kujua mambo gani mapya yanayotokea, usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili kila video zangu mpya zitakazokuwa zinatoka uwe wa kwanza wewe kuzipata. Asanteni.